Sasa na anaondoka.
Ila shehe mimi sikusindikizi bwana.
Ah, wala usijali.
Anaondoka tu mambo bado.
Lakini tungekuwa kunywa chai baba.
Hapana mama bibi.
Ah, unaenda na njaa.
Mimi nimetoka huko Hamna, mimi huko nimeshamaliza kila kitu.
Jamani. Haya, karibu.
Haya, asante.
Msalimie mama.
Haya, haya.
Haya.
Ah, shehe msalimie Mikui.
Haya, asante, asante.
Jamani.
Yaani
Sasa mimi hapa nishakaa sana huko. Kwa hiyo inabidi niage niondoke.
Haya, sasa nitafanyaje?
Utafanyaje nini sasa?
Sasa sinapenda tuendelee kupiga stori.
Bibi,
Oh.
mimi naenda.
Mbona haraka hivyo?
Ah, toka muda ule bibi nimefika hapa.
Haya.
Hiyo na mimi nimsindikize kidogo.
Haya, lakini uwahi kurudi.
Hata sasa kurudi, sasa hivi narudi.
Haya.
Haya.
Haya, safari njema baba.
Haya, tutaonana bibi siku nyingine.
Haya.
Simu yako iko wapi? Hii hapa. Yuko huyo.
Ah. Acha masiala bwana.
Masiala gani?
Furaha mchumbangu. Sikiza mkumbuke. Mimi naona hapa panatosha. Ushanisindikiza kutoka kule mpaka hapa. Panatosha.
Ah, kweli. Usiku mwema.
Kesho tutaonana. Sawa.
Haya.
Bye.
Haya, bye. Bye.
Haya.
Mikui. Njoo bwana.
Kuna nini tena Suraya?
Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Nimefikiria ni mwabwana usindikize mpaka nyumbani. Unajua kwa nini? Nahisi nitaibiwa maana wasichana mtaa yetu micharuko balaa. Yaani bwana usije mpaka nyumbani.
Bwana usije ukachelewa kurudi.
Sielewi bwana, twende.
Haya.
Na tumeshafika.
Eh, tumefika. Lakini mimi nashukuru umenileta mpaka hapa kwamba niseme tu siku njema kwa sababu muda umeisha. Inabidi urudi nyumbani.
Sasa ngombe toka tumetoka nyumbani mpaka huko hata upendi nifikie huko. Mimi nimelazimisha tu.
Hamna, mimi napenda uje. Sasa kwa nini sipendi? Mimi napenda sana ufike mpaka huku. Lakini umeshanifikisha, inabidi urudi nyumbani.
Sasa ngombe kitu. Utakubali?
Nakubali, kwa nini sikubali?
Sio kweli.
Nakubali.
Mimi sitaki hata kurudi nyumbani, nataka tulale wote.
Tulale wote?
Ndio.
Samahani kidogo kwamba mimi najua na umenielekeza wewe mila na desturi za kijiji chenu, uruhusiwi kukutana na mwanaume kimwili kabla hajakuoa. Sawa eh?
Ndio.
Sasa basi mimi naogopa hivyo kwa sababu wewe huwezi ukalala na mimi hivi hivi.
Sasa nikwambie kitu. Najua kuwa sheria ni msumeno, lakini huwa inapindishwa ili kusudi mambo yaende. Tafadhali naomba tuutumie usiku wa leo ili iwe kumbukumbu kwetu. Nakupenda sana Mikui.
Sawa, mimi najua hilo. Naogopa usije ukaniingiza matatizoni au nikakuingiza wewe kwenye matatizo.
Sasa nikwambie usijali. Niachie mimi.
Kwa hiyo unanihakikishia hamna kitu chochote kitatokea juu katika hili?
Ndio, hamna kitu.
Basi sawa, ila sasa inabidi nikutoe saa 11 alfajiri ili watu wasijue kama wewe umelala hapa.
Sawa, nimefurahi.
Marahaba. Sulaiya, njoo. Haya. Kumsindikiza mwenzio moja kwa moja ndio umelala huko. Unajua sisi mila na desturi yetu, mtu akipata mchumba mpaka amalize mali aolewe ndio anaenda na mke wake. Sasa wewe ndio moja kwa moja. Je, umelala kwa usalama? Wewe kwanza sasa hivi mjukuu wangu umefanya kosa sana.
Sawa bibi, lakini hayo mawazo yako tu. Mimi sijafanya cho kitendo. Najua kabisa mila na desturi zote za kijiji chetu, sheria naijua vizuri tu. Siwezi kufanya kitu kama hicho bibi.
Usiniongopee kitu chochote. Huwezi kulala naye mwanaume bila kufanya kitu kama hicho. Sasa kwa taarifa yako ndio huolewi. Anakuona kama wewe huyu sio mwanamke.
Bibi, sasa nikwambie. Hebu niamini mimi mjukuu wako, sijafanya cho kitendo bibi yangu.
Sawa, kama hujafanya kitendo sawa, lakini kama umefanya kitendo yani sio mwanamke. Kisha kuona kabisa sio mwanamke. Umeshaharibu mila yetu.
Hapana bibi yangu, wewe amini hivyo. Sawa bibi. Bibi.
Ha, mimi niuzi.
Bibi, kwa hiyo bado ndo umechukia?
Nimechukia. Kwani umelala huko? Na mila desturi haiwezekani hivyo. Kwani umelala huko?
Basi bibi, naomba unisamehe kwa kulala, lakini kiukweli sijafanya cho kitendo.
Basi kama hujafanya kitendo basi mjukuu wangu, nakupenda.
Haya bibi, ngoja basi mimi nikaanze kupika.
Haya.
Haya.
Furahia mimi fundi.
Mimi najua sana kama wewe fundi.
Mimi fundi najulikana. Kila mitindo najua kusuka.
Umsikie vibaya mzee kumbolonga toke mbaya hapa utakosa kupendeza.
Nimsuke vibaya mimi. Najua kusuka kila nywele, ebo ebo, dread, kimasai, mpaka mavi ninashonea. Chezea mimi wewe.
Bwana suke wala mimi nitakaa chini.
Umetoka chini?
Kumbe.
Ah.
Dada angalia atakusikia nafumua leo hii.
Fumua, simtaka nywele za bure ndo maana ningepona hilo ningefumua hizi. Ngoja mimi nikusuke hapa.
Nataka nione leo.
Waona.
Haya bwana.
Habari za asubuhi.
Safi, shikamoo shemeji.
Nzuri.
Marahaba, vipi hali?
Safi.
Shikamoo.
Marahaba, wazima hapo eh?
Wazima.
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 Bibi yupo?
Hayupo.
Hayupo.
Ah, naona mmepumzika hapo.
Eh.
Haya, mimi napita.
Haya,
Haya,
Haya.
karibu.
karibu.
Haya, akija bibi msalimieni.
Haya, tutamsalimia.
Haya.
Sasa nimepata mchumba. Katokea mjini.
Kweli hiyo bahati.
Ha? Yule mpaka alipita sehemu umemuona? Sasa yule mkubwa mdogo wake ndo mchumba wangu mimi, kanipenda shoga yangu. Niseme nini?
Bwana basi tukaga nywele zinaniuma.
Bwana wewe.
Kila anachosema nakwambia ananitekelezea. Nalinga. Najisikia la sasa nataka niwaambie kitu. Mtaishia kula kisavu, mwidu. Ha, mpaka meno abadilike rangi, nenda mjini kula vitu laini.
Basi na tukaga kwa kusikiza mimi kinanichoka chini. Kupata mchumba.
Asante.
Shogangu bahati.
Umeona eh?
Bahati shogangu ukiipata itumie.
Hoji najisana kama mwenyewe asije apate aibu.
Ukikosa shogangu furahia, ujutie.
Na siwezi kuikosa, ishaikamata hiyo.
Haya. Nakushukuru kwa hilo, tunakuombea dua.
Hapo chambo chambo mboga haraka hapa.
Naona mwenyewe umekonda Sulaiya, mzee anaondoka.
Nakwambia sina talaa.
Hamna, yani mimi nakwenda, yani lazima nirejee. Nikirejea tena ndio tunaondoka wote.
Kidawa wangu. Kidawa wangu. Nafanya kazi hii na hakikisha akienda kwa mjini moja kwa moja asirudi tena.
Jamani, bibi mbona haongei?
Niseme nini wajukuu zangu? Sina hata la kusema.
Kumbe upo.
Unajua leo inamuuma leo mzee anaondoka naye.
Twende hivi.
Kama hayupo vile.
Leo inamuuma mzee unaondoka leo. Ila shamba kwa kweli
Kawaida tu shemeji. Yangu mwenyewe ujue.
jamani, mtu namsindikiza mpaka wapi hapa hapa bwana, nimechoka.
Sasa bwana, si naona tukuage.
Da, mimi nashukuru kaka. Nashukuru sana. Kwanza nimefurahi kuja, mmenipokea vizuri na leo hii naondoka mnanisindikiza. Lakini nina imani na ahadi ya kurejea tena.
La msingi tu hilo ambalo la kurejea tena. Tumeshachokoza mambo. Lazima uje tuyamalizie.
Tena aswa. Aswa.
Sawa?
Sawa.
Haya, safari njema.
Sawa.
Haya.
Shemeji.
Shem, mimi nakuomba urudi.
Haya.
Chombo hiki baba. Ukichelewa chelewa utamkuta mwana si wako.
Amna bibi. Mimi ndo nakuacha.
Haya, safari njema.
Maana haya.
Bibi ndo kapoa kabisa, safari njema, hata rudi.
Baby, nakusubiri wewe.
Usijali.
Ila usichelewe kuja bwana, si unajua.
Amna, amna, sichelewi.
Kweli. Haya, poa.
Haya.
Ndakumisi sana shemu.
Haya kweli.
Haya, poa.
Haya.
Vipi ndugu yangu, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana?
Ni kweli mimi nina mawazo. Tena mawazo mengi sana.
Nini tatizo?
Tunaweza kukaa kidogo kuongea?
Yeah, bila shaka. Mikuyu.
Ndio.
Haya, niambie nini tatizo?
Bwana, tatizo kubwa hasa linalonisumbua. Mimi nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi?
Ndio.
Kule kwenye ile kampuni uliokuwa ukifanyia kazi?
Yani nasema nimefukuzwa maana yake ile kampuni imepunguza wafanyakazi. Kwa katika waliopunguzwa na mimi nikiwemo. Kikubwa kinachoniumiza kichwa, mimi nitashindwa kutimiza ahadi ya kumuoa mchumba wangu kule kijijini. Hicho ndo kinachoniumiza kichwa, nafikiria nitafanyaje ili niweze kufunga naye ndoa binti huyu.
Sasa sikiliza rafiki yangu Mikuyu. Mimi shughuli zangu kama unavyozijua, sipo kwenye kampuni.
Ndio. Sawa.
Nipo tu kwenye kazi za mitaani. Lakini kupitia hili na kuahidi kwamba niko tayari kukusaidia. Na msaada wenyewe si kwa maana kwamba nitakuwa na pesa za kutoa mfukoni kukupa wewe, bali kule ninakofanyia kazi mimi nitahakikisha kwamba natafuta nafasi na wewe pia nakupatia hiyo nafasi. Hivyo basi, kwa muda huu sihitaji tupoteze muda mwingi wa mazungumzo. Mimi natakiwa uniache niende ili nikatengeneze mazingira, ili ndani ya siku mbili tatu hizi ikiwezekana wewe pia uwepo kazini kwangu nilipo mimi. Naamini kwamba hutopata kipato kile kama ulichokuwa ukipata kule kwenye kampuni yako, lakini kidogo utachokipata mimi naamini kitakusaidia. Mimi nikuache bwana Mikuyu.
Sawa bwana Makombo.
Uwe na amani bwana Mikuyu.
Sawa.
Mimi ngoja nikuache ili kusudi nikaendelee na kufanya utafiti ili kusudi wewe uweze kukaa pazuri. Mimi naamini umeumia sana ndugu yangu.
Basi sawa.
Na unaamini kwamba kuna jambo liko mbele yako utalikosa.
Ni kweli kabisa.
Mkui, mimi naomba usiwe na mawazo.
Sawa basi, kazi njema.
Ah, mimi nakuacha.
Ah.
Bibi, mimi kula wali nimechoka. Kila siku wali, mimi nataka kula ugali.
Ugali sasa uende ukasage mahindi yako ndani.
Hilo ndo neno. Maana nikwambia naomba la kusagia, unaniambia hivi nitakupa, nitakupa.
Kasage mahindi yako ndani. Yamejaa tele.
Ah, sawa. Alafu bibi, hata sielewi kuhusu mchumba wangu huko mjini. Maana toka ameenda kimya, no simu, no salamu, hata sijui nifanyeje.
Sasa mimi nifanyeje?
Sasa bibi, si unisaidie mawazo lakini
Hauna hujampigia simu?
mimi simu sina.
Nenda kwa shemeji yake. Kwa shemeji yako.
Kweli bibi, hilo wazo zuri.
Sasa unaniambia mimi yananihusu.
Basi kesho lazima nitaenda.
Nakwambia lakini
Bibi, malizia basi.
ndio unaondoka.
Na labda nikasafia chakula. Shemeji pamoja na dada, mimi nimekuja hapa nina shida. Shida yangu ni kuhusu mwenzangu Mikui, toka ameondoka huko mjini mpaka leo kimya. Sielewi kama tatizo ni nini. Kwa hiyo nimekuja hapa ili mnisaidie.
Ni kweli. Hata si hatujaongea naye kwenye simu. Mungu utakuwa unalala kidogo kwenye simu.
Mpigie simu.
Labda akisikia kasauti kake kidogo anaweza katulia.
Wewe umejuaje?
Unajua nisipokuona kwa sura yake.
Halo? Halo. Salama, vipi hali? Kwema. Marahaba, habari za mjini? Ah, sisi huku tuko salama kabisa, sijui nyinyi huku. Sasa huyu mwenzio bwana amekuja hapa. Amekuja kuulizia vipi, anasema mbona kimya? Matatizo gani? Umefukuzwa kazi?
Halo. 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 Shemeji. Dada jamani, nimemuona ndugu yenu aliponifanyia lakini. Hebu unapopata shida kagari kunioa mimi.
Sura hiyo. Nisikilize mimi dada yako.
Dada, nitakusikiliza nini lakini?
Naomba kwanza usilie. Nisikilize kwanza.
Nitakusikiliza nini mimi mpaka nielewe?
Sawa, nisikilize dada yako ninachokuambia. Umesikia?
Dada, wewe unaunguza mboga dada, lakini una mawazo gani?
Ndugu wangu, yani nilikuwa niko mbali sana.
Mungu wangu. Sasa bibi tuje kumwambia nini mboga ilivyoungua dada? Una mawazo gani dadangu wewe?
Ndugu wangu, si unajua mimi shemeji yako jinsi gani ninavyompenda. Wewe kuna neno kweli.
Haya, niambie kuna nini? Mbona mnazozana? Kuna nini?
Dada kaunguza mboga.
Kwa nini umeunguza mboga?
Anasema kisa sijui Mikui sijui ana mawazo naye.
Bibi, bahati mbaya nimeunguza, sio kama nimependa, bahati mbaya.
Imekuwaje kwani?
Mimi nilikuwa wapi?
Mpaka unaunguza uko hapa jikoni, imekuwaje?
Bibi, nisamehe lakini.
Haya, katafute mboga nyingine hapo. Katafute mboga nyingine upike. Kama una mawazo ya mume wako sijui. Si umetaka mwenyewe.
Bibi, bibi. Bibi. Msamee, mimi nitaenda kutafuta mboga.
Haya.
Dada basi, mimi nitaenda
Ndahele kujanzi kona kulavu mutamwa vangu, ndahele kujanzi kona kulavu mutamwa vangu. Ndawe ndi muwene maoko kumutwe, ndawe ndi muwene maoko kumutwe. Katika ndisilule ndisilule ndisilekani, katika ndisilule ndisilule ndisilekani. Ndawe ndi muwene maoko kumutwe, ndawe ndi muwene maoko kumutwe. Emulongage na mwakasindikila bene. Oh, emulongage na mwakasindikila bene. Nikwegala yumbe.
Dada!
Raia huyo.
Leo niambie kwenye bustani.
Namwagilia matembele, si unajua mambo yenyewe.
Ah, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, umeamkaje?
Safi, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema.
Sasa mimi nikusaidia kidogo.
Wewe naye kukupenda kazi wewe.
Inabidi upumzike.
Ah, mimi ngoja nijifunie. Vipi bibi ajabu?
Ajabu yameshaanza kuota.
Haitaka kuchipua. Kwani anachelewa? Tembele na maji hata hana hata shida.
Si kwa sababu mbona hapa hapa?
Sasa maji sina hapa. Msade. Vipi? Nini tena Sulaia?
Yale yale dada, sina hata haya.
Yale ya mikui.
Ndio.
Lakini si nilikwambia mdogo wangu tuendelee kumuomba Mungu.
Dada, tuomba Mungu mara ngapi na bado mambo yanaendelea. Unafikiri hali itaendelea mpaka lini?
Mdogo wangu, kama nilivyokuambia, sihitaji kukukosa. Mimi nakupa ushauri.
Sawa, mimi nakupenda pia dada.
Naomba uende kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Eh!
Sulaia, hebu kaa chini sikiliza. Kaa chini mdogo wangu. Sulaia, usifikiri ndoa zote watu wanakaa kwenye majumba yao, wanakaa tu kwa upendo wao.
Ndio.
Hapana. Wengi sana wanatumia dawa. Hata mimi pia shemeji yako alikuwa ananisumbua sana. Alikuwa ananipiga sana. Nikaenda kwa huyo mganga. Amenisaidia mpaka sasa hivi shemeji yako hata nimkaripie hapa hafanyi kitu chochote. Na pia alishampata mwanamke, alitaka kuoa mwanamke mwingine. Lakini nilivyoenda kwa yule mganga amenipa dawa. Mwanamke kamwacha na mpaka sasa hivi mimi na mume wangu tupo pamoja. Ndio maana unakuta kila unapokuja hapo unakuta tuna upendo mmoja mzuri kabisa. Ijapo namuona kama zoba zoba, aeli awe zoba lakini mpendane. Kuliko siwe zoba afu atoke nje afu hakupendi.
Dada, waganga wagombanishi. Waganga sio watu wazuri.
Naomba unisikilize Sulaia. Naomba unisikilize kwa makini. Ningekuwa nimesikia kwa mtu wala nisingekushauri. Lakini nimeenda mimi mwenyewe na mafanikio nimeyaona. Naomba fanya hivyo Sulaia, please. Sihitaji kukukosa mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Nashukuru kwa ushauri mzuri. Nitajitahidi. Mganga, mimi nimekuja na shida. Matatizo makubwa sana.
Shida yako?
Na mchumba wangu yupo mjini, ila kwa sasa hatuna mawasiliano kwa kuwa ameniambia kwamba hayupo tayari kunioa mimi. Naomba sasa unisaidie ili mahusiano yetu yarudi kama mwanzo, kwa kuwa nampenda sana mchumba wangu.
Sawa sawa. Sasa ngoja tuwaulize wakubwa wa kazi hizi waweze kutuambia, sawa?
Sawa mganga.
Yes, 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 yes. Ah, yeah. Yes, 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 yes. Oh, yeah. Aya. Una moyo.
Ndio mganga.
Aya, tumekuja. Mimi ndo Kangomba wa Kangomba, sawa? Nanielewa vizuri.
Ndio nakuelewa.
Aya, hapa ndo kwa Kangomba wa Kangomba. Eya. Nataka nikuambie mambo yako yote, sawa?
Sawa mganga.
Unanielewa vizuri mzuri eh?
Ndio mganga.
Nataka nikuambie wewe. Unanipata uzuri.
Nakupata vizuri.
Eya. Yes. Yes.
Kitu itu itua na mwana kitu itu itua na mwana we kitu itu itua na mwana we kitu itu itua na mwana.
Ndio, ndio. Tawila, tawila mzani. Eya, tawila mzani. Eya.
Ngovo awile uyo watumbukile patanda uo tanda likulungwa iye nome awile uyo watumbukile kapa wo tanda likulungwa uyo nome awile we atumbukile patanda wewe tanda likulungwa.
Aya, mizimu imetuambia sawa.
Sawa mganga.
Mizimu imetuambia. Eya, una moyo wewe?
Na moyo ndio.
Una moyo mzuri.
Ndio mganga.
Eya, sasa nisikilize vizuri, sawa? Nisikilize vizuri. Mumeo ana mchumba mwingine.
Na mchumba mwingine?
Ana mchumba mwingine. Eya. Mumeo ana mchumba mwingine.
Mganga.
Ei.
Mganga, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
Aya.
Nampenda sana mchumba wangu mganga.
Ngoja tuiulize mizimu itasema nini sasa, sawa? Mimi sifanyi kazi bila mizimu, sawa? Hii ngoja tuulize tena mizimu. Mzani, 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 mzani. Aya. Ah. Oh. Na mulume awile we atumbukile patanda we tanda likolongwa iye awile uwo atumbukile patanda uwo tanda likolongwa iye na mulume awile uyo atumbukile patanda. Nanielewa mzuri mzuri, sawa. Ni kazi kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nitajaribu kuifanya peke yangu, sawa?
Sawa.
Nitajaribu kuifanya peke yangu. Wewe utatakiwa kuja siku nyingine kuja kusikiliza majibu hapa, sawa?
Sawa.
Unanielewa vizuri?
Sawa mganga, naomba unisaidie sana.
Haya, takusaidia. Tajaribu peke yangu alafu utakuja kuchukua majibu, sawa?
Haya.
Haya, unaweza kwenda mama. Unaweza kwenda mama.
Mganga.
Unaweza kwenda mama.
Nakutegemea wewe mganga.
Ondoa shaka, ondoa shaka binti, sawa?
Sawa.
Yeah. Haya. Haya. Ya binadamu.
Mganga.
Ya binadamu, sogea binadamu. Binadamu, binadamu, sogea binadamu. Eya. Wenye kazi zao wameniambia tena, sawa? Wenye kazi zao wameniambia tena, sawa?
Sawa mganga, sawa mganga, sawa.
Yeah. Yeah. Wenye kazi zao wameniambia tena uje hapa, sawa?
Sawa mganga, nisaidie mganga.
Nigaiye kidogo, gaiye kidogo, nigaiye kidogo, Kangomba nataka kugonyoa bwana, nigaiye kidogo mimi, nigaiye kidogo, gaiye kidogo, Kangomba nataka kugonyoa bwana, mimi nigaiye kidogo tu, nataka kidogo, Kangomba nataka kugonyoa. Aya.
Wewe inabidi uwe hapa.
Natengenezea dawa maana ng'ombe.
Hey, ya binadamu wewe. Mizimu imekuchagua wewe, sawa?
Mimi nichagua kufanya kazi yako hii, sijakuelewa.
Mizimu imekuchagua wewe, sawa sawa. Mizimu imekuchagua wewe na ili kazi yako ifanyike, sawa? Mizimu imekuchagua wewe.
Yule mchumba na mchumba mwingine, sawa?
Ndio maana kwamba unisaidie mganga.
Sasa mizimu imekuchagua, unatakiwa uolewe na kiti wetu.
Mganga.
Iya. Wewe unatakiwa uolewe na kiti wetu, sawa?
Mganga.